الحمد لله الواحد القهار المحذر لسليق الضار شاغل الناس بمراقبته وإدامة الأفكار وملازمة الاتعاظ والادكار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومصطفانا محمدا صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وهاديا إلى الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم على حبيبك المصطفى ورسولك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن استمسك بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, mara nyingi mwanadamu huwa anafanya anayoyafanya, anahisi kuna mapungufu, na baada ya mapungufu yale kuna baadhi ya nyakati anajuta na kuyarekebisha yale ambayo aliyokuwa ameyakosea. Lakini wakati mwingine yawezekana akajuta na kugundua kuwa yeye amekosea, amefanya mapungufu, lakini muda akawa hana tena wa kurekebisha. Hivyo insha Allah, khutba yetu tazungumzia saatun nadam, nyakati za majuto ambazo mtu anaweza kujuta, na hasa tutazungumzia zile nyakati ambazo mara nyingi hata akijuta huwa inakuwa kurekebisha kwake ni vigumu. Kuna baadhi ya nyakati mtu anaweza akajuta, ana afya nzuri, lakini alikuwa ameharibu, ima kwenye kazi, kwenye ibada. Kwa kuwa ana afya nzuri na amejigundua ameharibu, ana uwezo wa kurekebisha, kwa sababu huo ni muda anao, na Allah ameamua kumpa muda huo ili ayarekebishe yale mapungufu ambayo yeye alikuwa nayo. Lakini kuna baadhi ya nyakati mtu anaweza akajigundua na mapungufu lakini akashindwa kurekebisha. Panaelezwa Hatim al-Asam alikuwa ni mtu mwema sana. Hatim siku moja fatathu salatu al-asri fil jamaa, alikosa swala ya al-asri kuiswali katika jamaa. Sio hakuiswali, alishindwa kuiswali jamaa, maanake aliswali peke yake.
nyumbani kwake. Lakini baada ya hapo huyu bwana fajalasa yabki, akawa amekaa nyumbani kwake baada ya kuswali akawa analia. Kilichokuwa kinamliza, ameshindwa kuiswali swalatul asri kwa jamaa. Angalia, huyu ameswali lakini peke yake nyumbani bila ya udhuru wowote, analia, anajuta. Ingawa leo kuna tabia za baadhi ya Waislamu, mtu kinampita kipindi kimoja, mara nyingine siku nzima, mara nyingine wiki nzima, anapata kipindi kimoja kwa wiki, lakini wala hasikii majuto wala maumivu ya aina yoyote. Ilikuwa kawaida ya masahaba wanapomkosa mwenzao au watu wema walikuwa wakimkosa mwenzao, walikuwa wanakwenda kumtembelea, mbona hakuonekana kwenye swala ya jamaa, ana nini mwenzetu? Kwa hiyo wenzake wakaenda kama vile kumpa pole, kwa nini ameikosa swala ya jamaa, salatul asr. Huyu bwana baada ya wenzake kufika, fanadhara yandhuru ilaihim wa kanu qillatan fabaka, akawa anawaangalia wale wenzake Waislamu walikwenda kumtembelea ili kujua mbona mwenzetu hakufika msikitini salatul asri. Akawaangalia akawaona wachache, akaanza kulia. Alipokuwa analia, wenzake wakamuuliza, malladhi yubkika rahimakallah, kipi kinakuuliza ndugu yetu, Allah akurehemu, kinakuuliza kitu gani? Kwa nini unalia? Akawajibu maneno haya, lau mata ibni min abnai la ata ahlul madinati kulluhum ya'zunani, kama ingekufa moja ya watoto wangu, basi watu wa mji wote huu wangekuja kuja kunipa pole mimi. Kama ingekufa moja ya mtoto wangu, watu wa mji wote hawa wangekuja kunipa pole. Lakini antafutani swalata, kwa kuwa mimi nimeshindwa kuswali katika jamaa, fala yatini illa ba'du ahli almadina, hawakuja ila watu wachache wa mji kuja kunipa pole na kuniangalia kwa nini nimeshindwa. Yaani anasikitika kwa nini hawakutoka kundi kubwa la watu kwenda kumwangalia, bwana, mbona hukuja msikitini, kulikoni? Mwisho akasema, wallahi la mautu abnai jami'an ahwanu indi min fawati salati aljamaa, watoto wangu wote kufa, jambo hili kwangu ni jepesi sana kuliko mimi kuikosa swala ya jamaa. Sio kukosa kuswali, kuliko mimi kuikosa swala ya jamaa. Angalia ndugu yangu Muislamu, huyu anajuta. Majuto yake katika muda huu anao uwezo wa kuyarekebisha. Mimi na wewe, mimi na wewe, mara nyingi tunayafahamu mapungufu yetu, tunajuta, lakini kupitia vinywa vyetu, matendo yetu hayaoneshi kama kweli tumejuta na tumeguswa na tumeumizwa kwa kile tulichokijutia. Mathalan, huyu aliikosa swala ya jamaa. Kuna mtu anaikosa swala nzima, haiswali kabisa, iwe la asri, iwe magharibi, iwe isha. Achana na yule mwingine ambaye mpaka Ijumaa tu ndo anaswali siku ya Ijumaa, tena swala ya Ijumaa. Mwingine anasubiri mpaka swala ya Idi tu ndizo anazoziswali. Mwingine mpaka ambiwe bwana, hali imekuwa ngumu mno, sasa tukaombe mvua, ile swala ya mvua tu ndio anayeswali hiyo hiyo. Mwingine, kila mmoja mwingine amejiwekea utaratibu wake, akiambiwa au yeye mwenyewe anakumbuka, lakini ninachokifanya sio kizuri, lakini haoneshi majuto ya ukweli ya kujirekebisha kile ambacho alichokikosea. Anaendelea vile vile na utaratibu wake wa Ijumaa mpaka Ijumaa, anaendelea na utaratibu wake ule ule wa Idi mpaka Idi, anaendelea na utaratibu wake ule ule dhuhuri mpaka dhuhuri, kwa sababu yupo kazini, asiachishwe kazi kwa sababu ya kuswali. Kila mmoja unaweza kukuta namna gani anajuta, lakini majuto yake hayaoneshi kwamba yametoka moyoni. Ndugu yangu Muislamu, hawa ndio ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewazungumza ndani ya Qur'an, anasema Tawallaw wa a'yunuhum tafidhu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Hawa ndio wale ambao wanaondoka hali ya kuwa macho yao yanabubujikwa na machozi, wakiwa wanahuzuni na kuhuzunika kwa kutopata kile watakachokitoa. Wanahuzunika kwa nini wao wamekosa kuswali jamaa, swala moja tu, na kulia kulia pia wanalia. Ndugu yangu Muislamu, huu ni wakati ambao una afya yako, ni wakati ambao una uwezo wa kuyarekebisha yale uliyoyakosea mimi na wewe, lakini kuna baadhi ya nyakati huwezi ukayarekebisha. Mfano, saatul ihtidhar, ile saa unatoka roho yako inatoka kwenye mwili wako, ule muda unakufa. Muda ule utakuja na majuto, lakini majuto yale huwezi ukayarekebisha. Ibn bin Iyash rahimahullah anasema siku moja nilitoka kwa Anas bin Malik Basra. Wakati natoka naondoka, ghafla janazatun tamurru alayya yatba'uha arba'atu nafar. Ghafla naona jeneza, watu wanne ndio waliolibeba wanalisindikiza kwenda kuzika. Yani maana yake kuna mtu amekufa anakwenda kuzikwa na watu wanne. Huyu bwana anasema nikaweka azma moyoni kwangu kwamba nitawafuatilia hawa mpaka mwisho ili nijue kwa nini. Anasema nikawafuatilia wale watu mpaka makaburini, wakamsalia, wakamaliza, wakazika, wakamaliza. Baada ya pale nikaenda kuwauliza, kulikoni Muislamu amekufa anakwenda kuzikwa na watu wanne? Kulikoni? Kuna nini? Wale watu wanne wakamwambia, muangalie mwanamke yule, halafu kamuulize. Wakionyeshea hivi, alivyogeuka anamuona yuko mwanamke kwa mbali. Yule bwana akaenda kwa yule mwanamke akamfuatilia mpaka nyumbani kwake, akagonga hodi. Alipoingia, baada ya kuingia, alipotoka mama yule akaanza kumuuliza kulikoni mpaka yule kijana amezikwa na watu wanne. Yule mama alichomwambia, alimwambia yule kijana alikuwa ni mtu mbaya, alikuwa ni mwenye kuwaasi wazazi wake, si mwenye kuishi vizuri na wazazi wake. Lakini wakati anaumwa, kabla ya ule muda wake wa kufa, wakati anaumwa anajiona hajiwezi, aliamua kuniita na akaniambia, mama yangu, je, unapenda mimi nifanikiwe? Unapenda mimi nifanikiwe, niwe katika watu ambao waliofanikiwa? Mama yake akamwambia naam. Na ni kweli, ni kipindi ambacho mara nyingi mzazi anakuwa anavyokuwa kwa mtoto wake, atamfanyia mabaya atakavyomfanyia, lakini mtoto akifika muda ule anakaribia kufa, wallahi mzazi huwa anayasahau yote yale ya nyuma. Anasema yule kijana, nikamjibu naamu, napenda ufanikiwe. Akasema, mama yangu, pale ambapo nitakapokuwa nipo katika sakaratul maut, naomba unikanyage shingo yangu, halafu umwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haya ndiyo malipo ya yule anayekwenda kinyume na aliyoamrisha Allah au anayemuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha mwambie Mwenyezi Mungu, wallahi nimemsamehe mtoto wangu huyu, nawe pia msamehe. Halafu akamwambia, mama, nakuomba, kwa kuwa mimi nilikuwa naonekana mtu mbaya, naomba hata nikifa basi pia vile vile nisizikwe na watu wengi, usiutangaze msiba wangu kwamba nimekufa. Ndiyo mama akaamua kuchukua watu wachache wanne, wakaenda kumzika tena kwa kuwakodisha. Angalia ndugu yangu Muislamu, ubaya wa kile alichokifanya, lakini angalia matokeo yake. Anakwenda kwenye muda ambao mara nyingine mtu anashindwa kujuta, au anajuta, lakini majuto yake hayawezi kumsaidia chochote. Kumbuka ndugu yangu Muislamu, wakati una afya yako, una nafasi yako, una uwezo wako, kunta taftahu almajallata wa tanzuru ilaiha wala ahadun yanzuru ilaik, ulikuwa unanunua gazeti kwa pesa yako, Tena mara nyingine gazeti lenyewe ulikuwa unanunua, kuna yale magazeti yanaitwa magazeti ya udaku. Umelinunua kwa pesa yako, unaliangalia ukiwa peke yako, hakuna mtu anayekuona. Hata ukisikia mkeo au mtoto wako wameingia, unalikunja, unalificha, kwa sababu yaliyomo hayapendezi mtu kuyaangalia. Lakini ulikuwa unalinunua, unaliweka, unalisoma peke yako. Kumbuka hiyo siku utakuja uikumbuke. Kumbuka ulikuwa unakaa mbele ya TV, unaangalia unavyoviangalia, iwe mpira, iwe music, iwe mawaidha, iwe nini, lakini wakati huo unachokiangalia muda wa swala unafika, pengine unaangalia mawaidha alafu muda wa swala unafika huendi kuswali, yana faida gani? Unaangalia mpira, muda wa swala unafika huendi kuswali, halafu unasema pale pale huku unaendelea kuangalia, saufa astaghfirullah, nitamuomba msamaha Mungu, saufa uswali, nitaswali bwana, saufa atubu, nitatubia bwana. Ikumbuke sana hiyo siku. Kumbuka sana pale ambapo ulipokuwa unamsikia muadhini anaadhini alfajiri, unaamka kabisa, kisha baada ya hapo unasema sausalli baada tului shams, nitaswali jua likishakuwa limechomoza, nafutaka kwenda kazini. Yani huu muda huu saizi, acha niendelee na mambo yangu mengine. Ndugu yangu Muislamu, kumbuka pale ambapo unapoicheza shere, unapofanyia maskhara dini na wale ambao wanaoshikamana na dini unaofanyia mzaha, unawaambia maneno ya kejeli, mimi bado sijaua paka, mimi bado sijafanya hiki. Yakumbuke hiyo siku. Ndugu yangu Muislamu, kumbuka siku ambayo mapigo yako ya moyo yatakapokuwa yameanza kuwa ni mazito. Pumzi kama vile inatokea kwenye tundu ya sindano, haitoki kwa ukawaida wake ulivyo. Unaangalia pembezoni yako, unamuona mama yako analia. Ukiangalia kushoto, unamuona pengine mke wako au mume wako amemkumbatia mtoto wako. Ukiangalia mbele yako, unamuona kijana wako, mtoto wako amekukumbatia, amekukumbatia analia. Pembezoni mwako baba yako anakuangalia. Lakini wakati huo wote unawaangalia wao, wao wapo katika eneo jingine kabisa wanalia, na wewe upo eneo jingine kabisa unachokifikiria. Na wakati huo tayari una uhakika ndani ya moyo wako kwamba hadha huwa alfiraq, sasa ndiyo naondoka, sasa ndiyo naondoka. Lakini wakati huo unayasema hayo, kuna mengi uliyaacha mazuri, mengi. Toa sadaka, unaweza kufikiria 1000 yangu niitoe sadaka, unaenda kuibetia, halafu inaliwa. Yani sadaka ukutoa ya kukusaidia, umeenda kubeti kwa maana kucheza kamari na kwenyewe imeliwa. 1000 toa, hutaki kutoa, umebaki nayo, umekwenda kunywa pombe mpaka njiani watu wanakuzomea. Umekwenda sijui kufanya nini 1000 yako mpaka watu wameanguka, pengine na umauti umekukuta huko huko. Sasa umefika muda unajuta. Sauti inayotoka kwa kuyaacha yale mazuri uliyokuwa unayajua ni mazuri ukayaacha kuyafanya. Sauti inayokuja inasemaje? Inasema kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyotuambia, rabbi rji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. Haya ndio maneno yanayotoka muda ule. Namna ya kujirekebisha, kuyarekebisha hawezi, anajuta, anasema nini? Rabbi rji'un, ewe Mungu nirudishe duniani, usiichukue roho yangu, la'alli a'malu salihan fima taraktu, kwa hakika huenda nikafanya mazuri mimi katika yale niliyoyaacha. Kumbe tunapoacha mazuri tunayajua kuwa ni mazuri, muda ule tunajuta, nikafanye yale mazuri, lakini hayo unayoyafikiria kuyafanya muda tunakuwa haupo. Mungu linakuja jawabu inasema innaha kalimatun huwa qailuha. Wallahi hayo ni maneno tu wewe unayasema. Hata ukipewa hiyo afya leo roho yako isichukuliwe, muda bado utayarudia yale yale. Na wapo watu wameishi, wamefanya vibaya, wameumwa mpaka anahisi kabisa kwamba sasa naondoka, kama sio sasa baadaye naondoka. Anaita ndugu zake, anaita marafiki zake, naomba ukaniombee msamaha kwa fulani, kwa fulani, na huko akiwaahidi wengine, wallahi mimi nikija kupona sitouacha msikiti. Lakini akipona kabla afya haijakaa vizuri, wallahi kweli utakuta yani ni yeye na msikiti, msikiti na yeye. Afya ikikaa vizuri anasahau yote na anarudia yale aliyokuwa anayafanya kabla ya kupatwa ugonjwa ule mkubwa. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha, ni maneno tu yeye anayoyasema. Ndugu yangu Muislamu, hebu tuyakumbuke haya. Muda wa kutoka roho utakuja kujuta kwa yale mazuri uliyoyaacha ambayo hukuyafanya, lakini wakati huo majuto yako hayatoweza kukusaidia chochote. Istaghfirullah wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ninawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'atul ihtidhar, muda wa kutoka roho ni muda ambao mtu atajuta, lakini majuto yake hayatomsaidia. Lakini muda mwingine ambao mtu atajuta, majuto yake hayatomsaidia, sa'atul intibahi fil qubur, ule muda atarudishiwa roho yake kakiwa ndani ya kaburi. Umekufa, wamekufukia tayari, umeshazikwa, roho yako inarudi, utaulizwa mule. Huulizwi tu mwili mtupu, utaulizwa wakati upo ndani ya kaburi lako, unakaa kwenye muda mrefu ambao hujui hesabu yake. Pale pia vile vile kuna baadhi watajuta mtu, au ni muda ambao watu watakuwa wanajuta. Kaburi ambalo lenye kiza, haoni mbele wala nyuma, isipokuwa ghafla anaweza akawaona malaika wawili wanamuuliza, man rabbuk, ma dinuk, Mungu wako ni nani? Dini yako ni ipi? Huyu mtu aliyeletwa kwenu huyu unamjua ni nani? Kwa kuwa alikuwa hana habari na dini, dini kwake ilikuwa ni ya matukio, Idi mpaka Idi. Dini kwake ni ya matukio, Ijumaa mpaka Ijumaa. Dini kwake ni ya matukio mpaka kwenye msiba. Dini kwake ni ya matukio mpaka kwenye harusi. Dini kwake ni ya matukio kwenye hakika. Majibu yatakuwa ha ha, hana atakachokuwa na majibu. Majibu hana, itabaki tu anashangaa ha ha. Adhabu zitakuwa zinaendelea pale makaburini, atakuwa anajuta. Lakini ndugu yangu Muislamu, akiwa pale mtu atakumbuka kwa nini, au ataikumbuka siku ambayo aliwatukana wazazi wake, aliwadharau wazazi wake, aliwatukana wakubwa wake, alishindwa kuwahurumia wadogo. Ataikumbuka mtu siku ile. Atakumbuka siku ambayo yeye alikatisha udugu na ndugu zake, akasema sina haja, kwanza mnanitia hasara, kila mnavyokuwa karibu na mimi nitawahudumia, mnanitia hasara. Ataikumbuka mtu siku hiyo. Atakumbuka siku ambayo mtu pengine alikula riba. Atakumbuka siku ambayo mtu alikuwa anasikiliza music, lakini wakati huo yakampita mengi kabisa, badala ya kusikia Qur'an, kusikiliza adhkar, mara nyingine pia hata kwenda kusali, yote akayaacha, akawa anasikiliza ili asimpite. Ataikumbuka mtu siku hiyo. Lakini wakati yupo katika hali hiyo, yaatihi rajulun muntinu thiyab qabihul mandhar, yupo kaburini, atatokewa na mtu ambaye ana harufu mbaya, ana harufu mbaya, ananuka kweli kweli. Lakini pia hata ukimwangalia muonekano wake ni mbaya, yani hapendezi kumwangalia, ukimwangalia unageukia pembeni, ni mchafu mbaya, ananuka, na hata muonekano wake ni mbaya. Lakini pia wakati anamjia, yajiu bishari, anakuja kabisa na sura ambayo inaonyesha kwamba ni ya matatizo, ni mtu mbaya. Haji katika sura ya kheri, anakuja na katika sura mbaya. Huyu mtu akiwa kaburini kwake atamuuliza yule mtu, man anta, wewe nani? Unatokea kaburini wakati najua kaburini mtu akishaingia yuko peke yake, wewe humu umefikaje? Unakujaje? Wewe nani wewe? Yule mtu atamwambia hivi, ana amaluka alkhabith. Angalia maneno yanayomwambia, ana amaluka alkhabith, mimi ndiyo yale matendo yako mabaya uliokuwa unayafanya duniani. Mimi ndiyo yale matendo yako mabaya uliyokuwa unayafanya duniani. Leo si unacheza kamari alafu unafurahia, unashangilia unapocheza? Leo si unakunywa pombe alafu unafurahia unavyokunywa? Leo si unaenda kuzini unafurahia zinaa yako? Leo si unakwenda kuiba alafu unafurahia kuiba kwako, wizi wako?
Leo si umekataa kutoa sadaka, unaamua kwenda kuhonga, unafurahia kuhonga kwako. Yale uliyoyafanya mabaya yanakwambia ana amalukal khabith, mimi ndiyo yale matendo yako mabaya. Yanakwambia ana dhalika alyawmu alladhi ghibta fihi ani salah, mimi ndio ile siku ambayo uliacha kuswali ile. Si unakumbuka ile siku uliacha kuswali ile? Ndio mimi. Mimi ndio ile siku ambayo wewe ulijifanya kujisahaulisha kwamba hakuna Mwenyezi Mungu, ukafanya matendo yaliyokuwa mabaya. Halafu mwishoni kabisa anamwambia abshir billadhi yasuuk, furahia au habari njema nayokupa kwa haya ambayo yeye wewe unayachukia, unayaona mabaya. Yani haya matendo mabaya kwa namna muonekano nilionao unavyochukia, sasa furahia au habari njema kwamba haya ndiyo matendo yako uliyoyafanya mabaya. Hadha yaumuka alladhi kunta tuad, hii ndio ile siku ambayo uliyokuwa unaahidiwa. Ndugu yangu Muislamu, hebu tuyakumbuke haya. Huu muda unaweza ukaona kama raha vile kusimulia. Atakayejuta atasema yeye ndo atakayefika muda wake, lakini wallahi ni muda mgumu sana. Majuto yatakuwa hayana nafasi. Leo muda unao, afya unayo, ndiyo muda wa kujuta, wa kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisubiri mpaka uwe ndani ya kaburi, wallahi utajuta. Sio hutojuta, utajuta, lakini majuto yako hayatokusaidia. Majuto yako hayatokusaidia kiasi kwamba hata mtu siku ya Kiyama akifufuliwa ataanza kusema ya wailana man ba'athana min marqadina hadha, ya wailana man ba'athana min marqadina, kuangamia kwangu, nani anatutoa sisi humu tulipo kwenye makaburi yetu? Nani anatufufua huku? Haya watayasema wale ambao waliokosea, waliojuta. Lakini wale waliofanya mema wao watasemaje? Hadha ma wa'ada arrahman wa sadaqa almursalun, haya ndiyo aliyoyaahidi Allah na mitume pia wameyasadikisha. Kwa hiyo majibu yatakuwa tofauti. Mtu anafufuliwa, mwingine anasema man ba'athana min marqadina, nani anatunyanyua humu? Nani anatufufua leo? Nani anatutoa humu? Tulikuwa tumelala kama tumetulia vile, ingawaje kulikuwa na matatizo kwenye adhabu ya kaburi, lakini mtu anaona afadhali kule kuliko huku anapokuja. Sasa itaanza yepi mengine? Lakini mwenzake anasemaje? Hadha ma wa'ada arrahman, haya ndiyo aliyotuahidi Allah. Kwa nini? Aliyasikia akayafanyia kazi, alijua na uhakika ipo siku atakutana na yale ya kwake aliyoyafanya. Ndugu yangu Muislamu, tujitahidi sana. Bila shaka kila mmoja analifahamu baya na analifahamu zuri. Ukilijua kuwa ni zuri linamridhisha Allah, jitahidi kulifanya, utalikuta na utalifurahia. Ukishalijua ni baya, jitahidi kuliacha, wallahi utayakuta malipo yake mazuri. Lakini ushalijua ni baya na ukalifanya, utakuja kulikuta na malipo yake yatakuwa ni mabaya. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuamshe katika mghafala tuliokuwa nao. Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze katika njia iliyonyooka, njia ya wale ambao waliowaneemesha na wala sio njia wale walikosirikiwa na waliopotea. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.